Mambo 15 ya kuyajaribu kabla hujaamua kuvunja mahusiano. Pengine katika mambo haya yapo ambayo yatakusaidia wewe kuweza kurudisha mahusiano uliokuwa nayo. Pengine wewe ulijaribu kwa nguvu zako, kwa akili yako, kwa upeo wako kuweza kuhakikisha unarudisha furaha na amani katika mahusiano yako na imeshindikana. Basi nenda kajaribu mambo ya 15 kuweza kuhakikisha yanakusaidia kuweza kurudisha mahusiano yako. Baki na mimi hapa hapa tuweze kufahamu ni mambo gani hayo 15. Naitwa Mwombeki Crispin na hii ni Mbeki TV. Jambo la kwanza katika mambo 15 ya kuyajaribu kabla hujaamua kuvunja mahusiano yako ni kuwasiliana kama kitu kimoja ama kuzungumza kama kitu kimoja. Mwalimu Nyerere kishai kutuambia kwamba hatuyatatui matatizo kwa kujidanganya kwamba hayapo, bali ni kuyaona na kuyaface ama kupambana nayo. Kwa hiyo hata mara moja, sio ndani ya nyumba kuna matatizo yanatokea, kuna mambo yanatokea ambayo yanafanya nyinyi msiwe sawa, alafu mnafumbia macho. Hapana. Yaani usijifanye kwamba nitazoea tu, hapana. Zungumzeni tatizo ni nini, kwa sababu kiukweli nyinyi mtakuwa mnaelewa ampo sawa kama zamani. Kwa hiyo hakuna jipya hapo. Mpenzi wangu, naona hatupo sawa kama zamani, tatizo ni nini? Lazima uhakikishe unaliframe tatizo, unalizungushia duara tatizo lile. Kama yeye ni muuni ama msaliti, zungushia duara ni msaliti. Sasa usiruhusu ule usaliti wake ukaanza kuleta matatizo mengine. Yaani kwa sababu mume wako msaliti sana ama mpenzi wako msaliti sana, basi unaamua nyumbani haupiki. Ama kwa sababu mke wako msaliti unaamua simpi hela matumizi kwa sababu anisikilizi. Kwa hiyo usilete mambo mengine kwa reflection ya tatizo moja ukaanza kuyakusanya matatizo yakawa mengi. Kwa sababu nimegundua hii ndio changamoto kubwa sana. Mtu leo asubuhi kakujibu jeuri ama hajakusikiliza, hasira zako zinafufua tatizo lingine ya kwamba sasa sijanisikiliza nampiga, au sijanisikiliza na mimi simsikilizi kwenye jambo fulani. Kwa hiyo unajikuta lile tatizo lilikuwa moja dogo tu ambalo unaweza ukalishughulikia na likaisha, wewe unaenda kuyatafuta matatizo mengine. Kwa tatizo dogo linaenda kufichua matatizo makubwa mengi mengi mengi. Tatizo moja linaleta matatizo 10. Kwa hiyo hakikisha unaliona tatizo moja kama moja na lisije lika affect maeneo mengine. Najua pengine kama ndio mwanzilishi wa tatizo hilo anaweza akakujia juu, si ndio? Lakini hata kama ndio mwanzilishi wa tatizo hilo pia unaweza ukaanza kwamba mimi naona nakukosea sana hapa mpenzi wangu, hivi nawezaje nikabadilika? Kuwa tu mwazi na muachie uhuru mwenzako, kwa sababu nimesema zungumzeni kama timu moja. Kwa kuwa mkweli kwa mwenzako, kuwa uhuru kwa mwenzako kumwambia yanayokusibu, yanayokusumbua, ili muweze kuangalia mnayatatuaje. Lione tatizo kama tatizo, likabili tatizo kama tatizo. Jambo la pili la kulijaribu kabla hujaamua kuvunja mahusiano ni kwenda kwa mtaalamu ama mbobezi wa masuala ya kimahusiano. Pengine mpenzi wako ni muuni sana, ni malaya sana. Unaona ni malaya kwa sababu hakupendi, lakini hapana. Kuna mambo yalitokea enzi zake za utoto ambayo yamemuaffect mpaka katika utu uzima. Kuna mambo alifanyiwa katika enzi zake za kitoto yamemuaffect mpaka katika hatua ya kiutu uzima. Hakuheshimu kutokana na lifestyle yake alokulia. Ni muuni kutokana na lifestyle yake alokulia. Kwa hiyo haya mambo huwezi kuyajua ama yeye hawezi kukwambia direct, lakini mkienda kwa mtaalamu ama mbobezi wa masuala ya kimahusiano, yeye ataweza kuyaona haya mambo. Hata kama amejificha wapi, hata kama muhusika hajui ameathirika kwa namna gani na mambo yaliyotokea nyuma, lakini mtaalamu atajua huyu jambo linalomsumbua ni jambo fulani. Kwa hiyo atakuwa yuko direct kuweza kuangalia namna gani anaweza akayatibu matatizo yenu na mkarudi kuwa sawa. Kuna mambo hatuwezi kuyatatua kwa uwezo wetu. Lazima tutake watu waliobobea, wanaokaa kusoma ya mambo kila dakika, watusaidie kuweza kuhakikisha tunatatua haya mambo. Mkiona nyinyi wenyewe mmezungumza na mjafikia mwafaka, basi shaurianeni muende kwa mtaalamu wa mahusiano akawapeni ushauri na saa kwa namna gani mnaweza mkarudisha upendo wenu. Hilo lilikuwa ni jambo la pili kati ya mambo 15 ya kuyajaribu kabla hujavunja mahusiano yako. Jambo la tatu, sema ndio. Jifunze kusema ndio kwenye kila mazuri. Sawa, amekuuzi, lakini pale anapofanya kitu kizuri ama anapotaka kufanya kitu kizuri, kuwa mtu wa kukubali. Jana alikujibu jeuri, lakini leo amekwambia mpenzi wangu tunaweza tukatoka. Toka naye, sio kwamba toka nao malaya zako. Mpenzi wangu nikuletee nini leo? Mwambie tu niletee kitu fulani. Yaani kuwa mtu wa kukubali mambo mazuri. Usiyakatae mambo mazuri kwa sababu huyo mtu anataka kufanya mambo mazuri kisha kuuzi sana, kisha kufanya mambo mabaya sana. Hapana. Kwa sometimes zungumzeni mtoke out. Pamoja na kakuuzi sana. Kaeni mcheke pamoja na kakukela sana. Kwa hiyo hasira zako zisisababishe usiwe mtu wa kukubali mazuri yatokee kwenu. Kama ni jambo zuri, jifunze ku appreciate na kukubali, kwa maana ndio vitu unavyovitaka viendelee ama vitokee katika mahusiano yako.
Lakini pia wewe kuwa mwanzilishi wa mambo mazuri katika mahusiano yako, pamoja ya kwamba mwenzako amekukwaza. Kwa nini inabidi uwe mtu wa kukubali mazuri? Kwa sababu pengine mwenzako anajitahidi kurudisha ile excited moment, sio? Ile hali yenu ya zamani ya kwamba wow, mapenzi ni mazuri nini, kwa anajitahidi kuirudisha. Kwa wewe kumuignore ni kumrudisha tena chini, asiendelee kujaribu kurudisha mahusiano. Kwa hiyo wewe ndo unamchiti mwenzako, unamkosea mwenzako, mwenzako akijaribu kufanya hivyo sema ndio. Ama wewe ndo unakasirishwa kila siku, unauchitiwa, lakini jaribu pia kufanya vitu vizuri kuweza kuhakikisha unarudisha mahusiano yako vizuri. Kwa hiyo kuwa mtu wa kusema yes kwenye kila mazuri. Hilo lilikuwa ni jambo la tatu katika mambo 15 ya kujaribu kabla haujavunja mahusiano yako. Jambo la nne, achilia mawazo hasi. Pengine alikufanyia mambo mabaya sana huko nyuma, alikuumiza sana. Sasa achilia na uanze kutengeneza mawazo chanya katika namna ya kutazama pengine mbele kuna tumaini. Unajua mahusiano mengi yanavunjika sio kwa kosa moja, si ndio? Leo nimekufuma, lakini sitokuacha kwa sababu nimekufuma leo. Hapana, kwa sababu jana nilikufuma, juzi nilikufuma, mtondogoo nimekufuma. Hii ndio tabia yako, si ndio? Kwa hiyo watu hawaachani kwa kosa moja, bali anayajumuisha na makosa yaliyopita yawe mengi ili nikuache. Lakini pia pale mtu anapokosea ama anapokuchukiza sana ama unapopitia kipindi kigumu, acha kuyakumbuka mabaya tu. Wakati mwingine kumbuka muda mzuri mliotumia mkiwa pamoja, furaha mliokuwa nayo mkiwa pamoja, mlivyosaidiana, ahadi zenu nzuri, amani yenu. Unajua, anza kukumbuka hivyo vitu ili uweze kucompete na mawazo hasi. Ili kuyashinda mawazo hasi ni lazima uwe na mawazo chanya. Ukiwa na mawazo hasi peke yake hauwezi kufanikiwa. Kwa mfano kama mzani, wewe ukajaza mchele tu peke yake kule kwenye shimo, ukaweka ukaacha kuweka huku jiwe, mzani utaelemea wapi? Lazima uzito utakuwa kule kwenye mchele. Lakini ukiweka huku mchele na huku ukaweka jiwe, unaweza ukabalance ushindani ukawa mzuri katika namna ya nani anaweza akashinda. Kwa hiyo usiruhusu mawazo hasi yatawale katika fikra zako, lazima uyashindanishe na mawazo chanya. Kwa hiyo popote pale mwenzako anapokukosea, pengine kakukosea kosa moja lakini ana mazuri 10, utakosa kuyaona kama utataka kubezi kuangalia kosa lake tu. Sawa sawa. Kwa hiyo tuwe tunawaza mawazo chanya katika namna yoyote ile ama katika kipindi chochote tunapokipitia. Kwa maana hiyo ndio itakuwa nguvu yetu ya kuweza kuona kuna tumaini kesho, ama kumuona mtu mwenzetu ni mtu mwema mzuri, ila kuna changamoto tu ndogo imetokea ambayo ndio inamfanya hawe kabadilika. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine la kulijaribu. Achana na mawazo hasi na uanze kuwaza chanya. Jambo la tano, kuwa na subra baada ya mazungumzo. Mlizungumzia tatizo. Nakumbuka kwenye jambo la kwanza nilikwambia zungumzeni, si ndio? Jambo la pili nilikwambia nendeni kwa mtaalamu au mbobezi wa masuala ya kimahusiano. Kwa hiyo jambo hili sasa la tano ni kuwa na subra ya mwenzako, kumpa muda abadilike. Usitumie advantage kwamba juzi tulienda kushauriwa, leo umerudia makosa yale yale. Jana tuliongea, leo umerudia makosa yale yale. No, mpe muda wa kuweza kubadili tabia zake, kubadili mienendo yake, kwa sababu naye pia hawezi kustuka tu kwamba leo tumeongea kesho nikabadilika. Anahitaji time ya kuweza kuhakikisha kila jambo analiweka sawa. Kwa mpe muda huo, na mnapotoka kuzungumza usianze kuitumia ile kama bakola ya kumchapa pale anapokosea. Jana tuliongea, mimi nakwambia ubadiliki wewe, hata tuongeje ubadiliki wewe. Unaanza kumkandamiza na kuanza kufuta vile vitu vyote ambavyo mlikuwa mna settle ama mna struggle kuhakikisha mnavuka katika kipindi kigumu. Kwa hiyo mpe muda mwenzako wa kubadilisha tabia yake, mpe muda wa kutoka kule alipokuwa pabaya na kuja huko alipokuwa pazuri. Kwa hiyo mnaweza mkazungumza, lakini bado usione mabadiliko kwa haraka, ila kuwa na subra, mabadiliko yatakuja tu. Lakini pia endelea kumsupport mwenzako katika namna ya kumjenga azidi kubadilika. Anapokosea jitahidi kumsamehe na kumkumbusha. Sawa sawa. Kwa hiyo usiendelee tena kuleta fujo kwa sababu mmezungumza. Kwa hiyo baada ya kipindi fulani kile cha kuvuta subra kumuona atabadilika, ukiona abadiliki, pengine hapo ndio unaweza ukafikiria upya jambo gani la kulifanya, lakini sio ndani ya mwezi mmoja ukataka yale matokeo umeyapata kwa haraka. Jua hivyo vitu alivyokuwa anavifanya mwanzo vimemuaffect kwa kiasi gani. Kwa hiyo ita take time, treatment nzuri na ya muda fulani kuweza kuhakikisha anarudi katika ile hali yake ya mwanzo. Hilo ni jambo la tano, kuwa na subra baada ya mazungumzo, baada ya upatanishi kwenye swala zima la kuyajenga mahusiano yako upya. Jambo la sita ni kuweka lengo madhubuti ama malengo madhubuti. Mawasiliano ni kitu kizuri sana, lakini kama tutakuwa tunazungumza tu na kuacha mambo yaende kama yanavyotakiwa kwenda, Hiyo haitosaidia. Lakini kuzungumza na kujiwekea malengo nyinyi wawili ya namna gani mtaendelea kwenda mbele, ina maana ni commitment mnaingia. Na commitment haiwezi kukiukwa. Mtu akikiuka kwenye commitment, ina maana katoka katika mstari. Tofauti na kuongea tu, anakuwa hakuna kitu kinachomguide abakie katika eneo la makubaliano yenu katika mazungumzo. Kwa hiyo hii itahusisha ratiba yenu ya wiki ikoje. Labda kwa wiki tutakuwa tunatoka kwenda kula dina, siku fulani tutakuwa tunatoka dina wote wawili. Hii itamfanya hiyo siku aiweke mark kwamba kuna siku fulani natoka na mpenzi wangu. Kwa hiyo asipotoka ina maana ni shughuli nyingine. Mtu akitoka nje na lengo ina maana katoka nje ya mstari. Kwa hiyo jambo la sita ni kuset specific goals, namna gani mnaenda mbele sasa kwa pamoja. Kwa hiyo hilo ni jambo la sita. Jambo la saba, mfanyie mwenzako yale mambo uliokuwa unamfanyia zamani ambayo alikuwa anampa furaha. Sasa ili kwenye jambo la saba, anza kumtreat mwenzako katika namna ambayo ulikuwa unamtreat kipindi mnaanza dating. Unajua ilikuwa very excited. Sasa anza kuchunguza mambo gani alikuwa anamfanya afurahi. Kitu gani kilikuwa anakipenda kutoka kwako. Si ndio? Na uanze kukifanya hivyo. Sometimes weka hata alarm kwenye simu ili uweze kumkumbuka. Alarm ikipigwa unajua sababu huu muda wa kumpigia mpenzi wangu, unampigia kumuuliza tu ameshindaje, amekula, hajala, si ndio? Anza kutoka naye out. Yaani tafuta namna ya kuweza kumfanya ajisikie tena na furaha katika namna kama ilivyokuwa mwanzo, si ndio? Msijichukue mmezoeana sana, kwa sababu mazoea nao pia ndio yanaleta shida. Wanasema kuti la mazoea ndio lilimwangusha mgema. Kwa hiyo anza kumfanyia mwenzako vile vitu ambavyo alikuwa anafurahia kuviona kutoka kwako. Anza kuwa kama vile mwenzako alikuwa anafurahia ulivyokuwa pale mwanzoni. Hilo ni jambo la saba. Jambo la nane ni kufanya kitu tofauti. Tunaelewa watu wengi katika mahusiano wanapopata watoto, nguvu kubwa inahamia kwa watoto. Kila mtu anawaangalia watoto, wanajisahau kujitazama pia na wao wenyewe. Ama kazi zimekuwa nyingi sana, uko busy sana na kazi kiasi cha kwamba unarudi nyumbani bado unawasha kompyuta yako ama simu yako, unaendelea na mambo ya kazi, unakosa muda na mtu wako ama mwenzako. Kwa hiyo ili kuweza kujenga mahusiano yako upya ama kuona kwa namna gani unaweza ukayafanya yakarudi kuwa sawa, ni kuweza kuhakikisha unafanya upya ratiba zako. Sawa, kwamba okay, kuna watoto inabidi niwajali, lakini pia kuna mwenzangu inabidi nimjali. Okay, kuna kazi inabidi niijali, lakini pia kuna mwenzangu inabidi nimjali. Kuanza kutenga muda kuhusu yeye. Lazima muhakikishe no matter mko busy kiasi gani ama kuna kitu kingine kimechukua nguvu yenu kubwa, lakini mnarudi kufanya vitu tofauti katika namna ya kubadili ratiba zenu za kila siku. Jambo la tisa, zima simu yako ama weka simu yako silence. Unapokuwa unakula na mwenzako, achana na mambo ya simu. Unapotazama movie na mwenzako ama kuna kitu mnakitazama, achana na mambo ya simu. Unapozungumza na mwenzako, achana kuwa busy na simu. Unajua dunia imeshajaa mambo mengi sana na ishatuchosha. Sasa tunarudi nyumbani kupata mapumziko. Basi tuachane na ya dunia, tuanze kudili na ya kwetu. Kwa unapokuwa na mwenzako, weka simu pembeni. Kwa maana simu itachukua attention yako ukaama katika ule uhusika wa pale ulipo. Ukaingia tena kwenye mitandao ya kijamii, kusikiza umbea, kusikiza vituko huko. Washangaa mnaanza kupiga stories tena za vituko wakati baada muongee kuhusiana na mambo yenu. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni jinsi gani haumpi mwenzako kipaumbele. Kwa hiyo anza kumpa kipaumbele pale unapoonana naye, niko na mwenzangu sasa, we have to talk, we have to be happy, tufurahi pamoja na namna hiyo. Ukiona unakaa na mwenzako afu umechukua tu simu unaanza kuchati chati, jua mawasiliano yenu ama waya wa mawasiliano yenu umeshachomolewa. So ni jukumu lako kuweka simu pembeni ili kurudisha ule waya wa mawasiliano, mwanze kuwasiliana vizuri na mwenzako. Kwa hiyo ukiwa na mwenzako, weka simu pembeni. Hilo lilikuwa ni jambo la tisa. Jambo la 10, elewa lugha ya mwenzako ya mapenzi. Kuna watu wengine mapenzi kwao ni zawadi, kwa hiyo mpe zawadi. Watu wengine ni maneno matamu, mpe maneno matamu. Watu wengine ni kuwa fun, kufurahi, kutoka sehemu mbalimbali kwenda za michezo ya kufurahi furahi, then go there with them. Achana na porojo. Mwenzako anapenda zawadi, wewe unaleta maneno maneno. Mwenzako anapenda maneno mazuri, wewe unamletea letea maua maua. Anza kufahamu lugha ya mwenzako. Mwenzako anapenda vitu gani ukivifanya katika namna hiyo. Lazima uhakikishe unampa mwenzako kile kitu anachostahiki. Kwa hiyo jua lugha ya mapenzi ya mwenzako ili uweze kuizungumza. Hilo lilikuwa ni jambo la 10. Jambo la 11, kaa mbali na kila kitu kinachokurudisha nyuma ukamsahau mwenzako.
Ama nenda mbali na mambo yote yanayokuzuia kuwa karibu na mwenzako. Kwa hiyo jitengee muda labda kwa wiki, utoke na mwenzako mwende huko, hata mkoani tu. Nenda vacations, nenda mkaanze upya. Kuachana na kila kitu nyuma yenu, hii inaumba upya mahusiano. Kuacha kila kitu kinachowapeni ubize, hii inaumba upya mahusiano. Unaanza kuona kumbe mke wangu mimi mzuri, nilisahau tu. Kumbe mume wangu mimi mzuri, nilisahau tu. Unajua, sasa mnajipa muda wenyewe, mnaanza kushangaana tena, hivi mimi sijajuaga siku zote hizi. Kweli kumbe bado yaliyomo yamo, unajua? Lakini mlikosa kuiona hiyo nafasi kwa sababu hamkuwa na muda wa kujitazama wenyewe. Then mkimaliza muda wenu wa kuwa pamoja, mnarudi tena katika majukumu ya kawaida. Lakini usichanganye vitu. Ndio ile unaenda kwenye dating huku unadaiwa vikoba, unadaiwa uko pale unawaza ila kwa vikoba utapataje. Unaenda dating huku umefukuzwa kazi, watoto hawajaenda ada ya shule wamerudishwa, unafanya mambo yako huku unawaza ada za watoto shule. Unadhani utaenjoy vipi? Kwa lazima ifike wakati unaacha shida zote pembeni, una relax na mwenzako. Hilo lilikuwa ni jambo la 11. Nenda mbali na mambo yote yanayokuweka mbali na mpenzi wako, alafu kuwa na mpenzi wako. Jambo la 12, zingatia zile tabia njema za mwenzako ama mambo mazuri ya mwenzako. Nikikuuliza tu, je, unahitaji kuendelea na mwenzako katika mahusiano? Mrudi kuwa kama zamani, watu wenye furaha? Sawa. Lakini mambo gani unayawaza juu ya mwenzako? Unayawaza yale mambo mabaya aliyoyafanya yanayokufanya uzidi kuumia? Niko hapo kwa bosi awaze tena. Anza kuyabadili, kuswitch yale mawazo yako mabaya unayomfikiria mwenzako aliyokufanyia na uanze kufikiria mambo mazuri aliyokufanyia. Acha kufikiria tabia zake zile mbaya alizowahi kuzifanya na uanze kufikiria tabia zake nzuri alizowahi kuzifanya. Andika yale mambo mazuri mwenzako aliyowahi kuyafanya, yale mambo yaliyokufanya umpende. Yaandike. Ukiyajua, anza kuyafikiria mambo hayo kwa mwenzako, kwamba kumbuka, huyu pamoja na yote aliyokuwa nayo, kuna chembe chembe ya mazuri yapo ndani yake. Aisha kusema huyu mwanamama mmoja mbobezi wa masuala ya mahusiano alisema, pindi mwenzako anapofanya jambo baya la kukuuzi, hapo hapo wahi kuswitch, kubadilisha jambo lile na kufikiria jambo zuri alilowahi kulifanya na kukufurahisha. Hii itakusaidia sana. Mawazo yenye afya yanaleta fikra sahihi na mitazamo sahihi na haitokuangusha kwa namna yoyote ile. No matter atakosea kwa namna gani, lakini bado mawazo chanya yatainua energy yako na yatafanya umuelewe mwenzako tofauti na alilolitenda kwa wakati huo. So hilo lilikuwa ni jambo la 12. Zingatia yale mambo mazuri kwa mwenzako na zile tabia nzuri za mwenzako. Jambo la 13 ni kurekebisha mapungufu yako. Unajua mara zote tumezoea wenzetu wakitukosea sisi tunawafokea na kuwalalamikia na kuwaona wao ndio sababu ya uvunjifu wa amani na furaha katika mahusiano. Sasa ukiwa mtu wa kulalamika sana, unakosa kujitathmini wewe. Mara zote unamuona mwenzako ndio sababu ya matatizo yote. Kwa hiyo unataka katika jambo hili la 13 uweze kujitathmini pia, una mapungufu gani? Pengine mapungufu yako hayo ndio sababu ya mwenzako kufanya hayo mambo anayofanya. Pengine mapungufu yako hayo ndio sababu ya kukosa suluhu katika mahusiano ulionayo. Kwa hiyo tazama mapungufu yako ni yapi na uyafanyie kazi. Kama unaona huwezi kuyafanyia kazi, basi nakushauri mtafute mtaalamu ambaye kabobea kwenye masuala mazima ya kimahusiano, uweze kupata ushauri kutoka kwake, uweze kupata nasaha kutoka kwake kwa namna gani unaweza ukayavuka ama ukayarekebisha hayo mapungufu yako. Pengine unapitia changamoto kubwa sana, kuna mambo mengi yalitokea utotoni, ama kuna mambo jamaa ashaye kukufanyia, mpenzi wako ashaye kukufanyia ambayo unashindwa kuyasahau na yanakudrive katika namna ya kureact vibaya. Kwa hiyo muone mshauri nasaha aliyobobea kwenye masuala mazima ya kimahusiano akupige msasa. Kwa hiyo kama utaamua kujipiga msasa mapungufu yako, na uhakika utakuja kuwa mtu bora sana, mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Na ukiwa mtu mwenye uwezo mkubwa sana katika namna ya kufikiria mitazamo yako hivyo kupochanya, basi una uwezo wa kurekebisha mahusiano yako ambayo sasa yanaenda kubomoka. Pengine umetumia njia nyingi sana za kurekebisha mahusiano yako, lakini unaona hazifanyi vizuri. Labda njia hizo unazitumia vibaya. Huwezi kumlalamikia mtu malaya tu wewe, kila siku uache umalaya, unafuata nini huko nje? Yaani haiwezi kuwa hiyo ndio suluhu. Kumpiga mwanamke abadilike haiwezi kuwa suluhu. Pengine njia unaotumia ndiyo mbaya. Kwa hiyo cha msingi lazima urekebishe kila kitu unachoona ndio mapungufu kwako, ili kiende kikajenge sa mahusiano yako katika namna nzuri. Hiyo ilikuwa ni jambo la 13. Jambo la 14, chukua mapumziko. Ongea vizuri na mwenzako, mpumzishane, muwe mbali, mkate kidogo mawasiliano asiwe kwa sana, sio muachane, ila ongeeni, mpumzike kidogo.
Sasa kukaa mbali na mwenzako katika mapumziko kutakusaidia wewe vitu vingi sana. Moja, itakusaidia kuweza kutathmini vitu kwa umakini. Unajua wakati mwingine mkiwa katika vurugu, unajaji vitu kwa kupanic, kwa hasira, unajua kwa chuki, memory mbaya, lakini ukiwa mbali unajaji vitu katika haki na unaviona vitu vizuri. Utakuja kugundua pengine kumbe ilikuwa ni mtu mzuri tu, wewe ulikuwa unamfikiria vibaya. Kwa kukaa kwako mbali kutakufanya uyakumbuke mazuri yake. Kama angekuwa mtu fulani tungekuwa tushafanya kitu hichi hapa, angekuwa kishanisaidia hili hapa, unaanza kukumbuka mazuri yake. Lakini pia kukaa mbali kunaweza kufanya pia ukayaona mabaya yake. Ukaona nilipokuwa kwake yule nilikosa furaha, nilikosa amani. Mbona sasa hivi nina furaha? Unajua, utaanza kujiona unanenepa. Kumbe yule ndo alikuwa ananifanya mimi nikonde. Kumbe yule ndo alikuwa ananifubaza. Kwa hiyo kuna mambo mengi utadiscover, utaanza kuyafahamu baada ya kukaa mbali. Lakini pia kutakupa nafasi wewe ya kujitathmini vizuri, ya kujielewa vizuri. Wakati mwingine hata hujai kujuaga lengo lako ni nini. Kwa kukaa mbali kutaanza kukufikirisha lengo lako lilikuwa ni nini, kitu gani ulikipenda kwa ule mtu. Na hicho kitu ulichokipenda kwa ule mtu, je, bado kipo? Kama kipo kinapatikana vipi? Kwa nini bado unaendelea naye? Kwa kutakufanya ujitathmini vizuri na kwa muda mzuri zaidi, na ukiamua kurudi, ina maana unarudi na majibu yaliyokuwa sahihi kwamba narudi kwake kwa lengo hili, si ndio? Ama sirudi, tuachane kwa lengo hili. Kwa tayari unakuwa ushapata majibu ya nini cha kuamua, ushajua kwamba kumbe hata nikiwa mbali naye naweza nikaishi. So unaweza ukafanya maamuzi ya kusema basi sirudi tena kwake, lakini usishtukize kufanya maamuzi tuachane wakati hujajua kama unaweza uka move on bila yeye. Kwa hiyo sometimes take some moment off kuwa naye, yani usiwe naye karibu, pumzishaneni kidogo, kila mmoja afanye mambo yake, muweze kuangalia mnarudi vipi kwa pamoja pale kila mmoja anapoafiki kwamba okay, we need to change, tunahitaji kufanya vitu tofauti. Lakini pia kutakufanya upendo labda uzidi ama upungue, kutawafanya mjione tena wapya, mmisiane, yani unajua vitu kama hivyo. Pengine uje mmekaa muda mrefu, kuna vitu vinaboa nyumbani, kwa mkikaa mbali kidogo kutawafanya muone vile vitu vilivyokuwa vinawauzi vimepotea, then mkaanza kurefresh upya. Kwa hiyo tafuteni muda wa kurefresh. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 14, jambo la 14. Jambo la 15, onyesha ishara ndogo ndogo za upendo kwa mwenzako. Seti hata alarm iwe na kukumbusha kumpigia simu kumuuliza ameshindaje, kumuuliza amekula majala. Si unajua sometimes amechoka sana, mfanyie hata massage. Mnunulie zawadi kutoka mbali, mletee. Si unajua? Kwa hiyo lazima ufanye vile vitu viashiria vidogo vidogo, kiukweli vinasaidia sana, kwa maana vinaweza vikapindua meza. Mtu ataanza kurudisha tena ile amani yake na furaha, kwamba akaanza kufahamu okay, kumbe bado ananipenda, kumbe bado ananijali. Ushanifahamu? Kwa hiyo hakikisha unazionyesha zile ishara ndogo ndogo. Hayo yalikuwa ni mambo 15 ya kuyafanya kabla haujafikia uamuzi wa kuvunja mahusiano yako. Naamini kuna mengi sana umeyagundua, labda ulishawahi kuyafanya, lakini pia mengine hujawahi kuyafanya, basi yachukue mambo haya na uende ukayatumie katika mahusiano yako. Kama bado unampenda, nakushauri usiondoke kabla hujajaribu kutafuta suluhu. Na nakushauri katika mambo haya 15, nenda ukayajaribu yote ili kuweza kuhakikisha unarudisha amani yako, unarudisha furaha yako. Kiukweli nikwambie tu, usitake kumwacha mtu kwa sababu unakosa furaha na amani, ama mnapita katika kipindi kigumu, kipindi cha magomvi kila siku. Hautakuja kupata mtu eti mtakaa miaka 10 hamjawahi kugombana tu. Wale mnaoona wamekaa miaka 20, miaka 30, miaka 10 wapo pamoja, haimaanishi kwamba hawajawahi kugombana, hawajawahi kukoruzana. Hapana, wamegombana sana, lakini waliweza kutatua matatizo yao na ndio maana leo wako pamoja. Kwa hiyo kama bado unampenda, jaribu kujitahidi kurudisha mahusiano yako yakawa vizuri kabla hujaamua kumove on na maisha yako. Hii ilikuwa ni Mbeki TV, usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine tena, naitwa Mwombeki Crispin. Tuonane wiki ijayo.